Habari mwanazulia jekundu au red carpet, popote ulipo, tunapokutana tena kwa habari za uhakika kuhusiana na burudani kwa ujumla. Jina langu Harrison Kamau, na moja kwa moja kutoka hapa studio za VOA, tuende kazi. Leo katika burudani basi tuanze kwa kumwangazia mwanamuziki Erica Lulakwa mwenye asili ya Kitanzania na mkazi wa San Francisco, California. Hivi karibuni Erica ameangusha wimbo wake mpya kabisa kwa jina Chereko. Basi Mkamiti Kibayasi anatutaarifu zaidi kuhusu wimbo wake huo mpya.
Ni kitu gani kinachotufanya mimi na wewe tuwe mbali? Ni daraja gani lisilopitika? Nieleze nipae angani.
Mwaka 2011 wimbo wa Close to You ulimpa chati za juu kabisa na kumtambulisha pande zote za Afrika Mashariki. Erica Lulakwa, Mtanzania, mwana diaspora na mkazi wa San Francisco, hivi karibuni alishangaza mashabiki wake kwa kuja na staili tofauti kwenye wimbo wake mpya wa Chereko.
Chereko imepokelewa vizuri sana na nia yangu kubwa ilikuwa kwamba mtu yote atakayesikia Chereko basi aweze kuipenda na akaweze kuicheza na kuisikiliza na kushare na marafiki zake na familia na watu wengine. Lakini kwa mpaka sasa hivi kwa kweli sijapata mrejesho hasi. Mpaka sasa hivi nimepata watu, kila mtu ambaye ameisikia kwa kweli ameipenda, na mimi siangalii mafanikio katika kusema kwamba labda ni namba kubwa watu wame stream au wamesikiliza huko YouTube na sehemu nyinginezo. Kitu ambacho naangalia ni kwamba katika mirejesho ambayo naipata kwa kupitia comments ni kila mtu anasema Erica umefanya kitu kubwa, Erica umefanya kitu kizuri hivi hivi. Kwa hiyo hiyo inanipa hamasa. Kwa hiyo imepokelewa vizuri.
Si rahisi kukusahau we, ni rahisi kusahau vingine. Naangalia picha
Mama wa mtoto mmoja na mwanamuziki aliye na digrii ya muziki kutoka chuo cha Marin mjini San Francisco, Erica anasema muziki wa Tanzania unapitia changamoto nyingi sana, ikiwemo moja kubwa ya kutojulikana ni staili gani haswa ya muziki inayowakilisha nchi.
Hatuna mziki ule ambao unajulikana kwa ajili kwamba huu hapa sasa, huu ndo mziki wenyewe sasa halisia wa Tanzania ambao ndo watu wanaofahamu. Mpaka sasa hivi unakuta kwamba kila mwanamuziki anadonoa huku huku hivi kule vile ile ili anatengeneza, na hivyo watu wanasema kwamba wanatangaza mziki wa Tanzania. Mimi ninachoona kwa sasa hivi tunatangaza Kiswahili, ila kwa mziki ule ambao tunaofanya sawa, unasikika kwa watu na umepenya sehemu nyingi sana na watu wanaucheza, lakini sio kwamba ni mziki asilia wa Tanzania. Kwa hiyo bado ni changamoto mojawapo.
Nafasi ya mwanamke katika muziki wa Tanzania imekuwa ni gumzo la muda mrefu, haswa kutokana na mwanamuziki Vanessa Mdee kuelezea mambo mengi aliyopitia akiwa katika tasnia hiyo nchini Tanzania katika podcast yake siku za nyuma. Lakini Erica anasemaje kuhusu hilo?
Wanadada wanamuziki wasije kwa papara kwenye industry ya mziki. Mtu akija kwa papara, kwa kweli ndio hivyo wanasema kwamba yani anaweza yani asikae kwa muda mrefu, atakuja tu ataona mambo haya si ndivyo sivyo, na zile changamoto ambazo atakutana nazo kama atakuwa hayuko vizuri kifedha, basi ataona tu kwamba hii game sio, hii sio kitu sahihi kwa mwanamke kufanya.
Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Televisheni ya CBS ya hapa Marekani Jumatatu imetangaza kuwa mchekeshaji Cedric the Entertainer ataongoza tuzo za mwaka huu za Emmy ambazo zitarushwa kwa njia ya televisheni licha ya kufanyika mbele ya ukumbi wenye watu wachache tu. Tuzo hizo za Emmy zimepangwa kufanyika Septemba 19 kwenye ukumbi wa Microsoft mjini Los Angeles, ambapo walioteuliwa pamoja na wageni wachache tu ndio watakaohudhuria. Cedric the Entertainer anasema kuwa anasubiri kwa hamu kubwa kuongoza hafla hiyo, wakati ikiangazia show zilizovuma sana katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Mwaka uliopita, tamasha za Emmy zilifanyika kwa njia ya kimitandao bila ya zulia jekundu na bila kuhudhuriwa na watu moja kwa moja. Basi miongoni mwa makampuni yaliyoteuliwa mwaka huu ni pamoja na HBO na HBO Max na vile vile Netflix, wakati show kama vile The Crown, Bridgerton na Star Wars zikiwa kwenye orodha. Na filamu inayowaenzi wanawake wa Chad inashiriki kwenye mashindano ya kitengo cha Palme d'Or kwenye tamasha la mwaka huu la filamu la Cannes. Kulingana na shirika la habari la AFP, movie hiyo kwa jina Lingui ndiyo pekee kutoka mataifa yaliyoko chini ya jangwa la Sahara, ikiangazia maisha ya msichana mdogo aliyepata ujauzito kwenye kitongoji kimoja cha mji mkuu wa Chad wa N'Djamena.
Direkta wa filamu hiyo Mahamat Saleh Harun anasema kuwa ujauzito wa msichana huyo unazua utata mwingi kutokana na sheria na utamaduni wa Chad, wakati nguvu ya wanawake nchini humo imekuwa ikiminywa.
Et moi, j'avais en tête, pendant toute l'écriture du film,
Wakati wote nilipokuwa nikiandika movie hii pamoja na wakati wa kuitengeneza, nilikuwa nakumbuka kuhusu hadithi niliyosimuliwa na mama yangu. Aliniambia kuwa mume mmoja kutoka taifa la kigeni aliondoka nyumbani, lakini akafa akiwa barabarani wakati akielekea kuona watu wake, na kwa hivyo akaacha mke wake akiteseka na watoto. Hadithi hiyo ilinichochea kuandika movie hii kwa kuwa nilitambua kuna wanawake wenye nguvu ulimwenguni.
لكن طهورة ده نسي، لكن ما قاعد نسي أبسي.
Msichana aliyeigiza kwenye movie hiyo ana umri wa miaka 15. Alilelewa na mama yake bila ya kuwa na baba. Anatafakari kutoa mimba yake, lakini anakumbana na vizingiti vya kisheria pamoja na kidini. Harun anasema kuwa kwenye jamii ambayo wanaume wanafanya kile wanachotaka bila kuwajibishwa, wanawake hawana budi ila kutafuta mbinu za kujilinda.
Déjà, on sait tous qu'au Tchad, c'est
Tunaelewa vyema kwamba nchini Chad, suala la ujauzito bila kuolewa ni mwiko na halizungumziwi kamwe. Binafsi sijashuhudia wasichana wanaopitia hali hiyo, lakini najua kwamba kuna wengi waliopitia hali hiyo, lakini wakaamua kunyamaza.
نقدر نسي. أنا خدم أنا جدودي، أخواني، أخواتي، كل ده بس خدمنا. ده بس نخدم فوق أي مواقع نخدم فوق.
Basi hebu moja kwa moja tuingie kwenye masuala ya fasheni, ambapo maonyesho ya couture ya Payamos yaliyosubiriwa kwa hamu hatimaye yamefanyika kwa njia ya kimitandao wakati wa wiki ya couture mjini Paris, yakionekana kuwa mchanganyiko wa fasheni na sanaa, wakati ubunifu wa watu weusi ukitambuliwa kweli kweli. Hii hapa sehemu ya mambo yalivyokuwa.
Baadhi ya bidhaa zilizokuwa kwenye maonyesho hayo ni pamoja na vazi lenye kufanana na taa, kiti kilichofanana na ubao wa kucheza chess, vyote vikionyesha ubunifu mkubwa uliotumika. Maonyesho hayo yalivutia zaidi kutokana na kuwa designer Jean Raymond alikuwa Mmarekani mweusi wa kwanza kualikwa kwenye hafla hiyo iliyofanyika kwa njia ya mtandao.
The inspiration for every show that I do is always to reverse
Swala linalonipa motisha kila ninapofanya show ya aina hii ni kutambua mchango wa watu weusi kwenye tamaduni zenye sifa kwa jumla. Katika show hii tuliamua kuangazia ubunifu wa watu weusi kwa njia zisizo za kitamaduni.
we decided to highlight inventions by Black and show them in a non-traditional way
Kulikuwa pia na wacheza dansi, wanamuziki wa rap pamoja na mafunzo ya kihistoria kutoka kwa Ellen Brown ambaye ni mwanaharakati, mwandishi na aliyewahi kuwa kiongozi wa chama cha Black Panther.
with garment construction, like some fabrication, like some sculpture.
Hafla yenyewe pia ilifanyika mahali ambapo ni muhimu kwenye historia ya watu weusi, yaani kwenye ukumbi wa Villa Lewaro uliojengwa mwanzoni mwa karne ya 20 kwenye kitongoji cha kifahari cha Irvington kwenye jimbo la New York, takriban maili 30 kutoka mjini New York. Jengo hilo lililojengwa na CJ Walker ambaye alikuwa binti wa watumwa na ambaye baadaye alipata utajiri mkubwa pamoja na umaarufu kutokana na biashara ya nywele.
It's a small team, like we're very small. We're like, it's less than and after COVID, I mean after quarantine, we came back, you know, sorry, quarantine, after quarantine, came back, it was like 9 of us.
Mimi na timu yangu ndogo tulitathmini kuhusu design tofauti. Tulikuwa wengi kabla ya COVID, lakini baada ya kumalizia kipindi cha karantini tulibaki wachache tu, kama watu 9 pekee kutoka kwenye kundi la watu 17.
And we took on the most ambitious project.
Umoja wa Mataifa umesema kuwa eneo la Sahel ndilo mfano mwema zaidi wa athari za mabadiliko ya hali ya hewa ulimwenguni. Eneo hilo linashuhudia ukame mbaya uliopelekea ghasia pamoja na uhamiaji. Rapa kutoka Burkina Faso ambaye pia ameingilia shughuli za ukulima Art Melody ameweka suala la mabadiliko ya hali ya hewa kwenye kipaumbele cha muziki wake. Kama anavyotuarifu Wilkins Henry akiwa Ouagadougou, naye Sunday Shomari anaisoma ripoti yake.
Art Melody ni mwanamuziki aliyeshamiri nchini Burkina Faso wakati akifanya rap katika lugha za Jula na Moor. Mara nyingi nyimbo zake zinabeba ujumbe wa hofu ya mamilioni ya watu kutoka eneo la Sahel barani Afrika kutokana na ukame unaoendelea kutokana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Umoja wa Mataifa unasema kuwa Sahel, eneo hilo limeshuhudia athari mbaya zaidi za ongezeko la hali ya joto ulimwenguni. Wakulima ndio walioko hatarini zaidi kutokana na kuwa na asilimia 80 ya uchumi wa Sahel unategemea kilimo.
Et puis bon, il fait de plus en plus chaud. Et c'est pourquoi il pleut de moins en moins.
Kila siku viwango vya joto vinaendelea kuongezeka huku viwango vya mvua vikishuka.
Et donc le changement climatique est une réalité. Nos parents nous disaient qu'avant, ils commençaient à regarder, remarquez-vous bien, et il a plu ici, ça vaut presque une semaine.
Mabadiliko ya hali ya hewa ni dhahiri kabisa. Wakongwe wetu walituambia kwamba katika miaka ya nyuma mvua za msimu wa kawaida zilianza mwezi Aprili, lakini sasa zinachelewa hadi Juni, ikiwa tofauti kubwa sana kulinganishwa na miaka ya 70.
Et les gens, ils avaient commencé à semer. Et ça a arrêté de ne fait plus semer maintenant.
Umoja wa Mataifa unasema kuwa ukame pamoja na ukosefu wa mavuno kwa wakulima ni moja ya masuala yanayosababisha ghasia kwenye mataifa ya Sahel ya Burkina Faso, Mali na Niger. Eneo hilo limeshuhudia ongezeko kubwa la makundi ya wanamgambo wanaohusishwa na Islamic State na Al-Qaeda. Zaidi ya watu milioni 2 wametoroka makwao kutokana na mapigano, huku zaidi ya 200,000 wakiuawa tangu mwaka 2012 kulingana na data iliyokusanywa na shirika la Umoja Mataifa UNCCD linaloshughulikia kudhibiti ukame.
So when there's a drought,
Wakati kunapokuwa na ukame, basi hali huwa ni ngumu sana. Hali hiyo ikitokea, mambo mawili yanabidi kuchukuliwa: kukabiliana nayo au kutoroka. Unaweza kutoroka kwa kuwa huna chakula au ukakabiliana na hali pamoja na jirani zako wenye chakula.
Mara nyingi migogoro hutokea kati ya makabila ya wakulima na yale ya wafugaji kwa kuwa ardhi iliyoko haiwezi kutumiwa kwenye masuala yote mawili kwa wakati mmoja. Ingawa hicho ni kizingiti kikubwa, kuna teknolojia zinazoweza kusaidia, kama anavyosema mwakilishi wa shirika moja la wakulima nchini Burkina Faso.
Nous avions comme défi aujourd'hui.
Tunakumbana na changamoto kubwa wakati tukijaribu kufanya ukulima pamoja na ufugaji. Hata hivyo, kuna teknolojia inayotuwezesha kuyafanya yote mawili huku tukiimarisha mazao.
Kwa wanamuziki kama Art Melody, nyimbo zake zinalenga kuhamasisha kuhusu changamoto ambazo wakulima kama yeye wanapitia. Anasema kuwa iwapo tutaendelea kufumba macho, tutaharibu kila tulicho nacho, iwe ni uhusiano wa kibinadamu au hata mimea. Hadi pale tatizo la mabadiliko ya hewa litakapozingatiwa kwenye eneo la Sahel, ukulima utaendelea kushuka huku ghasia zikiendelea kupanda.
Mchoro wa takriban futi 1200 mraba uliofanywa na mchoraji wa Brazil Acme kwenye mji wa bandari wa Rio de Janeiro unatambua juhudi za watu weusi wa Marekani na Brazil katika kupigania haki za watu weusi. Picha hiyo iliyopewa jina la Visions of Resistance, Dreams of Liberty inaonyesha viongozi wa Kimarekani pamoja na wale kutoka Brazil waliokuwa mstari wa mbele katika harakati hizo. Hebu tujifahamishe zaidi.
Mchoro huo ulidhaminiwa na ubalozi wa Marekani nchini Brazil kwa ushirikiano na mamlaka ya jiji la Rio, ikiwa sehemu ya mradi wa pamoja. Sehemu moja ya bandarini ya Rio imepewa jina la Wonderful Port, ambapo wasanii wanajielezea kwa kuchora grafiti miongoni mwa picha nyingine. Mkuu wa mamlaka ya bandari ya Rio, Gustavo Corante, anaeleza umuhimu wa picha hizo karibu na majengo ya zamani ya bandari, mahali ambapo maelfu ya Waafrika waliuzwa kama watumwa.
Essa história, a gente entende que
Ni hadithi inayosimulia kwa kina kwa wazazi ambao wamekuwa hapo kwa muda mrefu tangu enzi za ukoloni.
Kazi za Carlos Esquivel, anayejulikana pia kama Acme, zinaonekana kwenye kuta za mji wa Rio, nyingi zikiwa kwenye vitongoji ambapo biashara ya utumwa ilifanyika.
Basi mwanazulia jekundu au red carpet, popote ulipo, unafurahi sana kuwa nawe kwa takriban dakika 15 za show yetu hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau, nikikutakia kila laheri hadi wiki ijayo. Basi kwa heri ya kuonana.